Wananchi wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma wameipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya barabara, ambapo barabara ya kutoka Kibondo mjini mpaka tarafa ya Mabamba tayari mkataba umefungwa na kampuni ya Chiko kwa kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Profesa Waziri Makame Mbarawa amesema.
Watakaoajiriwa kwenye mradi huu asilimia kubwa watatoka kwenye wilaya ya Kibondo. Si mategemeo yangu tu, hayo ni maelekezo, na naamini mkandarasi akishirikiana na meneja wetu wa mkoa atafanya maelekezo hayo. Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia pesa zetu za ndani kwa 100%. Kama nilivyosema, tuendelee na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya na kwa upendo mkubwa alionao kwa wananchi wa Kibondo na Watanzania kwa ujumla. Ujenzi huu utakapokamilika utarahisisha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wanaoishi maeneo ya Kibondo na mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Ujenzi wa barabara hii utagharimu takriban shilingi bilioni 63.755 bila kodi ya ongezeko la thamani, yaani VAT, na mkandarasi Chiko.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma Jamali Abdalla Tamimu amewataka wananchi kuendelea kukipigania Chama cha Mapinduzi CCM kwani ni chama pekee kinachotetea wananchi.
Kibondo oye! Ndugu zanguni, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili jambo ambalo limefanyika hapa. Lakini ndugu zanguni, mimi nataka niwaambie Chama cha Mapinduzi ni chama tawala. Chama cha Mapinduzi kinaiamrisha serikali, fanya hivi, serikali inafanya hivi. Kama mnakumbuka, huu mradi wa barabara hii ni sera ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo serikali imekuja hapa kutekeleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi ilielekeza. Ndugu zangu, chama chetu hiki kikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ndio mwenyekiti wetu, ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakisema tu ilani inasema weka barabara ndani ya maji, itawekwa ndani ya maji kama Busisi Kigongo. Simeona? Simeona, ndio mambo ya chama haya. Chama tawala kina maamrisho haya. Kwa hiyo serikali yetu ipo chini ya Chama cha Mapinduzi, chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, kuna mambo mengi sana yanafanyika na serikali yetu, lakini kupitia chini ya mama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Usiseme mambo ya bla bla tu, mnatafuta kama chuki na watu. Ndugu zangu, kazi inayofanyika kwa mama yetu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ni kazi kubwa sana. Hii mambo ya kupamba pamba mambo mengine ya uongo uongo, acheni hizo habari ndugu zangu, watu wasiwadanganye. Kataeni kudanganywa. Tuangalie chama chetu ni chama tawala, kina uzoefu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuangalie mambo kama haya ndugu zangu. Sasa tunapata barabara, mkataba tayari, mkataba tayari, Kibondo mpaka wapi? Nyumbani kwa mwenyekiti jamani, mmesahau. Vipi tena? Mpaka nyumbani kwa mwenyekiti, maana mambo haya. Mheshimiwa Waziri, kule nyumbani nilikuja wakati ukiwa waziri wa maji, nakumbuka mimi. Sasa mnataka nini zaidi hapo? Lakini Mheshimiwa Waziri, nakuomba kama ulivyosema, umesema kidogo juu juu. Mimi naomba kabla hata hawajaanza ujenzi wakumbuke kwanza watu wapewe maslahi yao. Maana yake hii kitu ni tatizo. Watu wengi wamengojea, nishapigwa namba. Nilizungumza siku moja na mtendaji mkuu wa TANROADS, nilipigia simu. Akaniambia mzee nakuja kupitia kwa Mr. Choma. Nikasema hatujapiga namba lakini tumeweka michoro. Sawa, yote mingine na nguruwe tu, unataka kubomoa. Wewe walipe watu tu basi, watu waingie kwenye mambo yao mengine. Au sio ndugu zangu?
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Muhambwe Dr. Florence Samizi.
Kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu ungeweza kuweka sahihi mahali popote, ungeweza kwenda kushuhudia tukio hili hata mkoani Kigoma, Lakini umetuheshimu wananchi wa Muhambwe, umetuletea tukio hili hapa kwetu, ni heshima kubwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini washukuru viongozi wote wa TANROADS, viongozi wote wa mkoa ambao wamekuja kuungana na sisi kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la kihistoria. Kwa kweli hii ni historia ambayo haitofutika mpaka vizazi vitajua. Leo tumetia sahihi barabara ya kilomita 47 mpaka Mabamba. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Ndugu zangu wana Muhambwe, mazuri ya hiyo barabara yameshaongelewa. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana. Jukumu letu wananchi wa Muhambwe ni kuitunza hii miundombinu, ni kutoa ushirikiano wa utekelezaji, maana tunafahamu changamoto za utekelezaji wa barabara ni nyingi. Naomba wananchi wa Muhambwe tutoe ushirikiano kwa wakandarasi wanapotimiza hii kazi yao ili kazi iende vizuri.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.